Kwa majina yangu naitwa Mhubiri Mamiha, ni mhubiri wa kanisa la Kristo lililoko wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha, kata ya Endamarariek. Karibu sana siku ya leo tuweze kujifunza somo linalosema uongo wa manabii wa kisasa. Uongo wa manabii wa kisasa. Nabii ni nani? Nabii ni mjumbe wa Mungu, au nabii ni mtu anayeongea badala ya Mungu. Na mtu huyu anapokea ujumbe moja kwa moja kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Hapokei kwa mwanadamu yoyote. Sasa kwa nini nimeleta somo linalosema manabii wa kisasa? Manabii wa kisasa wanaandaa watu maalum wenye uwezo wa kuigiza, wenye uwezo wa kubuni mambo na kuwa kivutio kwa watu ambao wenye shida. Kwa mfano, nabii huyu wa kisasa anaandaa mtu mwenye uwezo wa kukunja mdomo na kuonyesha kwamba mdomo wake umeparalyze. Mtu anakunja mdomo namna hii, kunja mdomo namna hii, ili wakati wa kuombewa aanze sasa kuombewa na kuambiwa, wewe mdomo wako umewahi kusema watu wengi sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuna mtu alikufunga, alikuroga kwa sababu ya mdomo wako huo ambao ulikuwa unaongea sana. Sasa huo mdomo ninaufungua kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo kutoka mbinguni. Fungua mdomo, mdomo anza kufunguka, anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia. Kwa hiyo mdomo unaanza kurudi taratibu taratibu, unaanza kurudi taratibu taratibu. Lakini hawa ni wana maigizo, na wana maigizo hawa wanafanya kazi na manabii wa kisasa. Lakini pia kuna mwingine anakuja, anakuwa amekuja amepinda mgongo na kuonyesha kwamba mgongo wake una shida, kiuno chake kina shida, lakini kumbe huo ni uongo wa manabii wa kisasa ambao wanaotumia leo kwa ajili ya kuwapata watu wenye changamoto za uti wa mgongo. Lakini pia mwingine anajifanya ni kiziwi. Hebu fikiri, angalia wana maigizo leo wanaoigiza, hao mnaoita labda bongo movie au vichekesho. Mtu anaigiza kwamba yeye ni kiziwi, akiitwa Jonas anatoa tu macho. Jonas, unasema? Anaigiza ni kiziwi, ni kama asikii, lakini huyu ni mwigizaji. Kwa manabii hawa wa kisasa wanawatumia waigizaji wakijua ya kwamba kuna watu wenye changamoto ya masikio. Lakini pia kuna wengine wenye uwezo wa kuigiza ni vipofu. Mtu anabinua macho namna hii, habinua macho namna hii kama ni kweli ni kipofu, lakini kumbe si kipofu. Ajifanye kwamba anamfungua ili macho yake sasa aweze kufunguliwa, lakini kumbe ni ujanja wa manabii wa kisasa wanaotumia nyakati hizi za leo wakijua kuna vipofu. Sasa lakini pia kuna wengine mtu ana uwezo kukunja mkono namna hii. Kwa hiyo ukiangalia unajua mkono wake una changamoto, kumbe mkono hauna changamoto yoyote. Nabii wa kisasa anatafuta waigizaji maarufu wazuri wenye uwezo wa kuigiza. Anamwahidi kumpa pesa. Lengo la kufanya hivyo ni kuwavutia wale ambao ni wajinga, hawataki kuelewa habari za Mungu, wenye changamoto, ili waendelee kupigwa zaidi. Kwa hiyo anaanza kumwambia, fungua mkono wako, fungua. Wewe mkono uliofungiwa uko baharini, makaburini, fungua. Mtu nina.
Ninafungua, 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 namwachia, namwachia, namwachia. Wewe umetoka wapi? Anawekewa maiki. Lakini hebu angalia Bwana wetu Yesu Kristo popote alipoenda kufanya kazi yake, wapi alikuwa anaanza kumhoji mtu kwamba umetoka wapi? Lakini pia kuna watu ambao ni wataalamu wa kuigiza, kwa manabii hawa wa kisasa ndio wanawatumia. Lengo na madhumuni, manabii hawa wa kisasa wanawatumia waigizaji wanaojua kuigiza. Lengo ni kwamba ili waweze kuwakamata watu wenye tamaa na mafanikio, ili waweze kukamatwa na kuibiwa vizuri. Sasa angalia katika ulimwengu wa leo, wako vipofu wangapi wanaoombaomba kweli, wale vipofu kweli kweli? Wako viwete wangapi ambao wanaoombaomba ambao ni viwete wa kweli? Wako viziwi wangapi ambao ni viziwi kweli kweli ambao tunaishi nao tunakaa nao? Wako watu wangapi walio paralyze ambao ni kweli tunaishi nao lakini wameparalyze kweli kweli? Wako watu wangapi wenye changamoto mbalimbali na hawawezi kuwasaidia? Sasa mwingine anakuambia hana tu imani, hana tu imani. Lakini wacha tuangalie mfano wa mtume wa Yesu Kristo Petro akiwa na mwenzake Yohana. Biblia inasema wazi kwamba huyu kiwete alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa, hajawahi kutembea, alikuwa anaombaomba huyu kiwete. Lakini alipomuona Petro na Yohana wakasema, akatarajia kupata kitu kwao. Maana yake ni kwamba akasema, leo nimepata pesa, leo nitapiga pesa. Lakini Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tutakachokupa ni jina la Yesu Kristo na uponyaji. Petro akamwambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, simama na uende. Biblia inasema mara nyayo zake zikaanza kutiwa nguvu, vifundo vyake vile, yeah? Akapata miguu yake ikapata nguvu, akasimama, akarukaruka, akasema, nimeweza, nimesimama. Akarukaruka, akasema, jamani, nimerukaruka, mbona nimepona. Biblia inasema watu wote walimshuhudia akiingia ndani ya hekalu, wakati alikuwa anakaa mlangoni pale ndani ya hekalu akirukaruka na kufurahi kwamba amepokea uponyaji. Huyu, kumbuka, hoja ni kwamba alitarajia kupata fedha au dhahabu, lakini akaponywa bila kutoa sadaka ya laana, bila kutoa sadaka kumshawishi Mungu, aliponywa bure kabisa. Lakini angalia hawa manabii wa kisasa leo, anakuambia kwenda kumuona tu ni 50,000, anakuambia kwenda kupeleka changamoto zako 300,000, anakuambia ili aweze kukutamkia maneno yenye uzima na uponyaji kwako 500,000, au toa kiwango chochote cha sadaka. Lakini hapa tunaona huyu ameponywa bure, hajatoa chochote, na yeye alitarajia kupata kitu kutoka kwa watumishi, lakini aliponywa bure na hakudaiwa chochote. Lakini angalia wale watu, Biblia inasema watu wale walikuwa mashuhuda tangu akiwa mdogo kabisa, walimuona ni mtu anayewekwa kwenye hekalu pale. Maana yake ukiwete wake watu walishuhudia na waliuona. Sasa angalia watu wengi leo wanafanya hivi kuwavutia wajinga wasioelewa neno la Mungu na ukweli wa Mungu. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:38. Wakorinto wa kwanza 14:38. Biblia inasema, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Biblia inasema mtu akiwa mjinga na wewe mjinga, maana yake mtu aliyekubali kutapeliwa na kuibiwa, basi akubali kutapeliwa, akubali kuibiwa. Lakini Mungu anasema tusiwe wajinga wa kuibiwa. Tusiwe wajinga kutokufahamu neno. Tulielewe neno. Tuirudie Biblia. Tuangalie Biblia inasemaje. Chochote tunachofundishwa tuangalie Biblia inasemaje. Lakini angalia jambo lingine. Yesu alisema yatatokea makristo ya uongo katika kitabu kile cha Mathayo 24:28 alisema yatatokea makristo ya uongo na yamkini watawapoteza hata walio wateule wa Mungu. Watawavuta. Kuna watu wako ndani, wako kule wanamtafuta Mungu katika roho na kweli, wanapambana kutamtafuta Mungu ili waweze kwenda mbinguni, lakini kumbe wamedanganyika, wanapelekwa motoni bila wao kujua. Sasa hawa manabii wa kisasa ndio manabii ambao wanaofanya ulimwengu leo uone Ukristo kama dini ya kupiga pesa. Ndio maana hawa wanaojiita manabii wa kisasa, ikitokea akafa huyo nabii wa kisasa, mke wake ndio anakuwa nabii tena. Kama si mke wake basi mtoto wake. Maana yake anaurisisha ile huduma, anairisisha. Kumbe ni jambo ambalo watu wamegeuza Ukristo kuwa duka la kuchuma pesa. Watu wamegeuza Ukristo kuwa mahali pa kutajirika. Lakini kumbe Ukristo ni njia inayomfanya mtu aingie ndani ya kanisa, na baada ya kuingia ndani ya kanisa abaki kuwa mwaminifu, na siku ya mwisho akitarajia kwenda kuona uzima wa milele. Kwa watu wengi wanashindwa kuingia kwenye Ukristo pia kwa sababu wanavyoona namna ambavyo manabii hawa wa kisasa wanavyowataabisha watu, wanavyowaibia watu, wanavyowatesa watu, na watu wamekuwa watumwa wa fikra, watu wamekuwa watumwa waelewi. Yaani mtu yuko tayari kufuata mawazo ya mtu 100% kwa sababu tu amesikia yeye ni nabii au ni mtume, akaacha mawazo ya Mungu na sauti ya Mungu kwenye Biblia inasemaje. Biblia inasema siku ya mwisho tutahukumiwa kutokana na Biblia, tutahukumiwa kutokana na neno. Sasa unaweza kuona kwamba manabii hawa wamekuwa wajanja kweli kweli, lakini Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9 pale Biblia inasema kwamba angalieni sana na washangaa sana, mnamwacha hivi yeye aliyewaita kwa neema yake haraka mno, na mkageukia injili ya namna nyingine. Lakini si nyingine, wako watu ambao wanawataabisha. Anasema iwe ni sisi, mitume wanasema iwe ni sisi tutaigeuza injili ya Kristo, au malaika wa Mungu watatoka mbinguni watageuza injili ya Kristo wakahubiri tofauti na Biblia. Biblia inasema kwamba mtu huyo na alaaniwe. Mtu huyo alaaniwe. Kwa nini? Kwa sababu umegeuza sheria za Mungu. Ukiangalia kitabu cha waraka wa pili wa Yohana ana sura 1 tu mstari wa 9 anasema kila apitaye cheo asiyedumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu, bali yeye adumuyo ana Baba na Mwana pia. Manake mtu anapoenda kinyume na neno la Mungu anakuwa hana Mungu kabisa. Manake ni nini? Tayari ni roho ya shetani inamsumbua mtu huyu, na ndio manabii wa kisasa hawa wanatesa watu wa Mungu, wanawatesa watu wanaojiita wa Kristo, wanawaibia watu wa Mungu. Manabii hawa wa kisasa ni wajanja hawa manabii wa kisasa. Sasa ni wakati wa kuamka, watu waamke, wairudie Biblia, waangalie mahali Biblia imenyamaza na wao nyamaze, waangalie mahali Biblia imezungumza na wao wazungumze. Sasa angalia jambo lingine, anasema kanisa la Kristo linapewa tahadhari kubwa sana kwamba wajitenge na manabii hawa wa kisasa wanaowaibia watu. Warumi 16:16. Warumi 16:16 mpaka 18. Sikiliza Biblia inasemaje? Biblia inasema, Salimianeni kwa busu takatifu makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Kwanza kanisa linapaswa liitwe kanisa la Kristo. Ndio maana hapa anasema salimianeni kwa busu makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Mstari wa 17 sasa wanapewa tahadhari hao kanisa la Kristo. Ndugu zangu na wasihi, waangaliane wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyoofu. Kwa kanisa linaambiwaje? Kanisa linaambiwa wawe makini sana, wawaangalie watu wanaoleta mafundisho kinyume cha mafundisho ya Kristo yanayokwaza, maana yake yanayoweza kukusababisha usiende mbinguni. Biblia inasema wakatae watu wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu watu wa namna hii wanatafuta chakula cha kushibisha matumbo yao na si kukupeleka mbinguni. Anasema wanakuja kwa maneno laini ya kujipendekeza, ya kuwalainisha ili muwe tayari kuachilia. Kwa mfano, tusipoirudia Biblia, watu wengi wataendelea kupotezwa. Wanakuja kwa maneno laini. Haya ni maji ya upako. Haya maji ya upako, Yesu aliniletea maji haya usiku, akaniambia kwamba chupa hii inauzwa shilingi 5,000. Sasa watu wote mnatakiwa mnunue 5,000 maji haya, au mnatakiwa mnunue 2,000 maji haya. Yesu aliyawekea mkono wake mwenyewe kwa sababu aliniletea maji haya. Maana yake ni maji yenye upako na nguvu ya Mungu, yenye uponyaji ndani mwake, yenye uwezo kutoa kiziwi, yenye uwezo kutoa kipofu, yenye uwezo wa kukomesha sijui bubu. Anaeleza zile changamoto za watu ambazo wanazipitia kwenye maisha. Watu wana mihemko yao, wanaogopa kwa sababu kwanza hata sauti anabadilisha muda huo. Lakini pia furuto, mafuta ya mizeituni, udongo, unaambiwa tumechukua udongo kutoka Israeli kule. Watu wote nunua udongo upeleke nyumbani kwako. Chumvi, unaambiwa nunua chumvi hiyo ukaweke kwenye mboga. Manake yani Wakristo wamegeuka kuwa watu ambao wanatembea na mambo mengi, utafikiri ni waganga wa kienyeji. Wamefunganya vitu vingi, utafikiri vitu ambavyo vinawapeleka mbinguni. Watu wanafikiri chumvi na walinda. Watu wanafikiri mafuta ya upako yatawalinda, eti mafuta ya mizeituni. Watu wanafikiri udongo kutoka nchi ya Israeli utawalinda. Wakati huko kuna vita. Kwa hiyo watu wanatishwa na vile vitu, wanaoshangaa, watu wanahangaika na hivyo vitu. Kumbe hivyo vitu vilishapitwa na muda. Ni manabii wa uongo hawa, ni wasanii hawa. Kumbuka nimekuambia mwanzoni, wanachukua wasanii wenye uwezo wa kuigiza hivi vitu mkijua kwamba ni kweli, kumbe ni uongo mtupu unaendelea. Na watu wengi wanakataa Ukristo kwa sababu kuona mambo ya maigizo yanaendelea. Watu wameiacha Biblia. Watu wamemwacha Mungu kwa sababu amegeukia mafanikio ya kimwili, sio kutafuta mafanikio kwenda kuingia mbinguni kwa Baba. Wewe unaona tazama na kuniangalia wakati huu, kama unaamini hawa wanaojiita manabii na mitume wa kisasa siku za leo, rafiki yangu mpendwa, kwa nia njema kabisa, najua wengine mtatukana, wengine mtang'ong'a. Hata ukitukana na kuambia asante sana, hata ukining'onga na kuambia asante sana, hata usipo comment chochote lakini unasema huyu ni mjinga, asante sana, kwa sababu mimi najaribu kukurudisha kwenye Biblia. Tuirudie Biblia. Watu wameiacha Biblia, watu wameenda mbali sana. Tuirudie Biblia. Lakini pia manabii hawa wanagombanisha watu. Kwa hiyo tunachotakiwa, wanagombanishaje watu? Mtu anakutabiria na kuambia pale kwako usiku ninaona kuna kwenye kabati la vyombo usiku vyombo ni kama vinagongana, Kumbe ni panya tu wameingia ndani ya nyumba. Unachotakiwa ni kumweka nyau pale ili panya waweze kukimbia, au nunue sumu wawekee uweze kuwaondoa, utafute namna ya kuwaondoa panya, alafu unaambiwa ni kwamba ni ushirikina unaendelea. Mtu akiona hata paka amelia kwenye dirisha lake, anaanza kutafuta mafuta ya upako yako wapi, chumvi iko wapi, furuto iko wapi, mafuta ya mizeituni yako wapi. Lakini pia angalia hata marafiki zetu Waislamu, na wao walikuwa wanatushangaa na kusema Wakristo wamechanganyikiwa kabisa zama hizi. Wakristo wamevurugwa zama hizi kwa sababu wanahangaika na mafuta. Lakini leo nimeona hata hawa Waislamu pia, angalia leo pia nimemuona mtu mmoja, ukiingia kwenye mtandao wa kijamii, angalia tu, andika kwamba Uislamu maana mafuta ya upako, utaona mmoja anajiita nabii kwamba na yeye sasa anatoa mafuta mizeituni yale ya mafuta ya upako, anaondolea watu mapepo kwa maji, kwa mafuta ya upako. Rafiki yangu mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za hatari. Hatuwezi kujua Yesu anakuja kwa wakati upi. Yesu alisema ya kwamba atakuja saa na wakati tusioijua. Kwa hiyo ni bora siku ya leo tuirudie Biblia. Wewe unaona tazama na kuniangalia, irudie Biblia. Mahali Biblia imenyamaza kimya, na wewe nyamaza kimya, funga mdomo. Mahali Biblia imezungumza na wewe zungumza kwa watu. Tuwasaidie watu waweze kuirudia Biblia, kwa sababu watu wameiacha Biblia. Hii ni jambo la hatari sana katika kipindi cha leo. Mimi ninakuambia ni jambo la hatari sana katika kipindi cha leo. Kwa hiyo tunatakiwa tuirudie Biblia. Kwa hiyo unaonitazama, unaoamini manabii na mitume hawa wa kisasa, mimi nakwambia anza kushtuka sasa. Mmedanganyika na hawa watawasababisha kuwapeleka jehanamu. Kwa hiyo habari ya mitume hakuna sasa, manabii hakuna sasa. Kwa nini? Kwa sababu tunayo Biblia, tunalo neno la Mungu, hatuhitaji hawa wote. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imekamilika. Nakumbuka hata miujiza iliyofanyika, Biblia inasema miujiza ilifanyika kwa watu wasioamini ili waweze kuamini. Lakini leo sisi Biblia ipo, tunatakiwa watu tuwafundishe, kwa sababu Biblia ndio itatukao hukumu siku ya mwisho. Neno la Mungu ndio litatuhukumu siku ya mwisho. Rafiki yangu mpendwa, Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia. Mungu akuinue sana na kuyasikiliza mausia ya Biblia, na uirudie Biblia ili ujiepushe kwenda jehanamu, na ikusaidie kuirudia Biblia na kuisoma uelewe siku ya mwisho. Kama unavyonisikiliza na kunitazama, siku ya mwisho tuweze kuonana mbinguni. Mungu akubariki sana.